Kemboi, aspirant women rep Uasin Gishu County. Tumekuwa na hii mkutano lakini hatujafurahishwa sana sababu hatuna kadi, hatuna kadi ya chama, hatuna kadi, still watu wetu hawajakata kura. So ombi langu ya kwanza ni kuhimiza watu wetu wa Uasin Gishu County wachukue kura, sababu hiyo ni kitu ya dhamana sana. Na pia naomba serikali, especially chama ya Jubilee, washughulikie kadi ile smart card, na hata ingewezekana iletwe, sababu kwa nini tuelewe kwa nini hii kadi haijapatiana. Watu wanatuuliza kadi iko wapi, kadi iko wapi. So naomba chama kama ingewezekana walete kadi ziwekwe kwa ofisi, watu wetu wanunue pale. Hii jambo ya kuambia aspirants mnunue kadi sioni kama ni jambo nzuri. Walete kadi, raia wenyewe wanunue kadi zao, alafu hii kazi itakuwa mzuri. For us tunafurahia watu ya Uasin Gishu, tunafurahia chama vile wamepanga kazi, lakini changamoto tu ni hizi kadi yenye hazijapatikana.
Kwa majina yangu ninaitwa Samkis Wanjama Mugo. Mimi ni aspirant hapa Huruma Ward in Uasin Gishu County. Ya leo tumekuwa hapa na mkutano ya All Aspirants Tax Center hapa in Eldoret Town, na kuna jambo ambalo halijaendelea mzuri. The all aspirants wamekuja, but the sitting aspirants ambao ni MCAs na MPs na governor hao hawakutokea. So sisi tunataka kujua what's the problem, kwa sababu pia mkutano imekatishwa ghafla, na sisi tunaomba rais na naibu wake ajue huku mashinani kuna shida, so waweze kuingilia kati ili tuweze kujua ni nini inaendelea. Jambo lingine pia hii mambo ya cards, zile smart cards, tunataka kujua ni nini inaendelea, kwa sababu sisi tuko mashinani lakini tuko kwa giza, hatujui ni lipi la kufanya na ni mwelekeo upi ambao umewekewa kwa our aspirant ambao tuko hapa.
Kwa majina naitwa Julius Birgen, an aspirant from Kiplombe Ward, na tunapea ujumbe Jubilee Headquarter akiongozwa na Rais Party Leader na Deputy President ya kwamba sisi kama aspirants we are so desperate because wanataka tulipe kadi za Jubilee na chama ni kubwa. Mtu ukiambia mtu aende alipe kadi ya Jubilee na ni mwananchi ambaye anataka kufuatia Jubilee, hiyo ni hatia, kwa sababu unaenda kununua kadi ufuatie kiongozi ambaye hata kwa mashinani kuna vitu ambaye hawajatimiza. So tungesia kwamba kama Jubilee wakuwe na style ya kupeana hiyo kadi na ikuwe kadi ya free. Tunahitaji hivyo.
I am Norbert Kipkemboi Tanui, MC aspirant Kibungo Ward. Today we are very dissatisfied as all the Uasin Gishu County Jubilee aspirants with the way the incumbents are conducting the affairs of Jubilee Party in this county. We cannot be holding a meeting here whereby the incumbents are absent. And as a matter of fact, that is a clear indication that these people are holding a parallel meeting with us. When it comes to Jubilee matters, we are all equal. We are members of equal capacity, and it is very wrong for someone to secure somebody a very unfair advantage. The smart cards of Jubilee County are not yet here, and we understand, as a matter of fact, that there are some incumbents who are already recruiting Jubilee members, people who are going to do the nominations. We hereby demand, request, and order as Jubilee aspirants Uasin Gishu County that all those that have been registered as Jubilee aspirants, as Jubilee nominees, be nullified immediately. We want the exercise to begin afresh so that we all have equal opportunities. It is very unfair to have us hold the meeting here with aspirants where the incumbents are missing. It shows that there is some injustice, and that will amount to a serious miscarriage of justice.
I want to ask you a question. I want to ask you a question. This
Hiyo hoteli ni yake.
Yangu hapo.